Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Wananchi watasema Panguso ni namba 1. Isipokuwa hivyo, Azam nifukuzeni hata hiyo kazi, kwa sababu ninajua nilichokifanya na haya maneno nayasema yakirekodiwa. Kaka zangu na waheshimu, nafanya vizuri, lakini katikati yenu hakuna ninayemhofia hata mmoja, na ninyi mnajua nina uwezo, kwa sababu ukimwita JB hapa atakwambia hiki ni chuma, ukimwita Ray atakwambia hiki ni chuma, na hawa ukimwita Rich anajua. Sisemi hawa kina Madebe, hawa bado ni wadogo. Nasema wakina JB kwa sababu ni magiant, wanaijua hii tasnia ilikotoka. Unajua, tusemeseme tu maneno. Leo huwezi kutaja tasnia hii ukaacha jina la Ray, utakuwa huna adabu na unatafuta kifo. Huwezi kuzungumzia tasnia hii ukamwacha JB, wewe umelaaniwa. Huwezi ukamwacha Single Mtambalike. Single Mtambalike ndio producer anayejua filamu kuliko producer yoyote nchini. Lakini linapokuja swala la Single Mother na Panguso, Rich, JB na Ray hawa wote wanaelewa. Na kwenye vikao vyetu vya kwenye magrupu kila mtu anasema tutamuweza huyu, tutamuweza huyu. Kwa hiyo kwa kawaida sisi tuko hivyo. Fanyeni kazi ndugu zangu, na mimi ninaomba maproducer wenzangu, hii nafasi waliotupa hawa Azam, tasnia hii ilikufa, tulikuwa tunakataa tu kwa sababu tulikuwa hatutaki, lakini tasnia ilikufa. Hawa Azam ndio wamekuja kutuinua sisi na maisha yetu. Hizi kazi tunazozifanya hawa watu hatufanyi bure, lakini na sisi maproducer tuwalipe basi na wenzetu tunaofanya nao kazi, ili nao wawe na moyo wa kufanya zile kazi ambazo tunazifanya. Kazi zetu zitakuwa nzuri, kwa sababu mtu atakuja hana stress. Mnashuti na watu, mtu luku imeisha nyumbani jamani. Kwa niwaombe sana maproducer, ili kazi ziwe nzuri, tulipe wenzetu, lakini pia tuelewe kwamba walichokifanya Azam tunaona ni kizuri, lakini kibaya sana kwenye tasnia yetu. Kama tutawachezea hao Azam, na waambieni tena, tutarudi kwenye filamu za bukubuku Kariakoo, ambako mimi nimejipanga sirudi. Azam nitabaki peke yangu, sirudi. Mwisho wa kumalizia, ndoto zangu zilikuwa ni kufanya kazi na Azam. Watu mnaofanya nao kazi wanajua, na baadhi ya viongozi wa Azam wanajua. Hata nilipoleta Panguso Azam, kuna television nyingi ziliitaka Panguso, lakini nilikuwa naongea na wasiwasi kaka yangu, nikamwambia kaka, mimi ndoto zangu ni kufanya na Azam, kwa sababu Azam kwanza ndio chombo kinachotizamwa zaidi kuliko chombo chochote nchini. Huu ni ukweli tu. Hakuna leo ukiingia kwenye nyumba 100, nyumba 70 ni Azam TV. Na sisi kama Panguso tumejiandaa kuhakikisha hata wakati tunazindua series yetu, na sisi tutakuwa wateja wa Azam, tutanunua vingamuzi vya kutosha Azam ili tuwagawie na sisi mashabiki wetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana Azam TV. Asanteni sana timu yangu ya Panguso, Atman Mbilinyi, mtu ambaye ni partner wangu nafanya naye kazi. Mtaona Panguso tulivyokuwa tofauti. Hawa hata location wanatafutaga wenyewe. Tuna Faridi Uwezo, Masenga, Romy Jones, Mzee Makoti, Asha Boko, huyu ndio jembe langu namba 1 kwenye Panguso. Kwa hiyo niwashukuru sana, tumeshafika hapa nyumbani. Wale mabosi naosemaga naongea nao ndio hao waliokaa mezani. Hakuna ujanja ujanja hapa. Kuna watu, unajua kuna watu wafiki na watu wao kwa bosi. Ukifika kwa bosi wanafuata nini?
Pia kwa wakati huu tupokee salamu kutoka mwakilishi kutoka tamthilia ya Kambi. Karibu.
Habari zenu ndugu zangu. Jina langu kamili naitwa Vincent Honorati Kigosi, lakini jina maarufu nafahamika kama Ray, lakini kimeongezeka cheo naitwa Baba Jaden. Nachotaka kusema kitu kimoja tu. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, uongozi mzima wa Azam Media kwa kuweza kuchukua tamthilia nne kwa wakati mmoja. Unajua sanaa ilikuwa inalenga wapi? Sanaa ilikuwa inalenga kwa sababu ilikuwa haina ushindani. Chochote ambacho hakina ushindani hakiwezi kuzungumziwa. Narejea nyuma nilivyokuwa na upinzani na Kanumba, sanaa ilikuja juu sana. Kwa hiyo sanaa iko mistaki tu kwa sababu hakuna kuzungumziwa. Sawa sawa na leo ikifa Simba, Maanake Yanga itokuwepo. Tumeona walivyokufa Muungano na Toti nayo ikafa. Kwa hiyo kimsingi chochote ambacho hakina ushindani hakiwezi kupenya ama kuzungumziwa. Hata leo hii ukimzungumzia Diamond lazima umzungumzie na Alikiba. Huo ndio ushindani wa kimaendeleo. Kwa hiyo nawapongeza kwa lipi, wameleta tamthilia nne. Kuna Mafufu, kuna JB, kuna Ray, kuna Omari. Sasa watu wanashindana wenyewe kwa wenyewe. Achana na ushindani ambao upo ndani ya Azam. Na sisi watu wa Azam tutakuwa na ushindani na watu ambao wako nje ya Azam. Kwa hiyo itakuwa ni vita juu ya vita. Mimi sina maneno mengi. Madebe kasema mdomo koma, kazi ongee. Lakini ameongea kuliko hata kazi inavyotakiwa kuongea. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi, Rich naye kasema sisi tutakuwa namba moja. Mimi sisemi tutakuwa namba ngapi, ila Watanzania wanasema tutakuwa namba ngapi. Niwashukuru sana, nisipoteze muda wenu. Mimi sina maneno mengi ya kuongea. Mimi kazi yangu ndio itaongea. Asanteni, nawashukuru sana.
Upite hapa ili uangalie, lakini sasa nimeona ndio maana nikasema ndugu zangu, kwa sababu sisi tunachokifanya ni timu, mdomo koma, kazi inaongea. Kwa sababu siku zote mimi naamini kwamba mikwala ya kuku huwa haimtishi mchinjaji. Yaani kuku aruke arukavyo, akifika kwenye 18 tu tunamla supu. Na ndio maana unaona kwamba watu wakioana lazima wachinje kuku. Chochote kitakachofanyika kinahusiana na sherehe lazima tuue kiumbe. Sasa sisi tunawaahidi tunakwenda kufanya sherehe. Sasa tujiulize tunaenda kuwa viumbe gani? Na nimefurahi pia baada ya kuona kwamba tunaanza tarehe 16. Kuna watu watatangulia, tutaona wana play wapi, tukawapige wapi ili tuendeleze sera zao. Na siku zote mimi niwaaminishe tu, tonge la mwisho ndo linakomba mboga. Kwa hiyo tonge la mwisho ndo tunakomba mboga. Na vile vile nimefurahi kuona kwamba shilingi tunaenda kutazama kuanzia saa 3:30 mpaka saa 4, alafu ni weekend. Kwa hiyo tukiachilia mbali sisi tunaitazama sasa, media iliona ukubwa wa baba ikaona hawa ndio baba ambao kuna walalamikaji masingo mothers wengi. Unajua shilingi kwanza ukishindana nayo inakuwa ajabu kwenye dunia. Shilingi huwezi kushindana nayo. Yaani ukiona sijui panguso, sijui wote wanatafuta nini? Sasa shilingi ina mfano wa baba. Baba popote kwenye dunia utamtaja tu. Yaani ulalamike mama katekwa, baba utamtaja tu. Kwa sababu ukiitwa nani utaweka jina la baba mbele. Ukizika kwenye msalaba utaweka jina la baba mbele. Sasa cha ajabu kuona watu wanashindana na baba zao. Hiyo ndio ajabu ya kwanza. Na vile vile niseme katika shilingi tumezingatia mambo mengi kimsingi. Shilingi tumezingatia kwanza asili yetu, vile vile tumezingatia ukubwa wa Kiswahili, vile vile tumezingatia sasa maana ya kioo cha jamii. Labda nirudi hapo. Unajua ni vingi sana tumeona. Ilifika hatua mpaka tukapigwa vita hapa Bongo Movie wana. Hata mtu ukimkuta anapanga hata awe na hasira kama jengua lazima, lakini amkati mtu. Sasa ni vitu ambavyo tumevizingatia sana. Kwamba tukitazama sinema za wenzetu tunaona mtu akishika panga unaanza kukunja macho. Lakini Tanzania hapa ilizoeleka kisha ikabatizwa ikaonekana Bongo Movie wana. Bongo Movie jini anakufa anazikwa na sanda alafu anafufuka na fulana na Manchester. Sasa hivi vitu vyote tumevizingatia katika shilingi. Tunataka tukafundishe sasa. Tumefundisha sana huku tukashindwa. Tumeletwa huku katika mchakato. Kwa hiyo niwapongeze Azam, hongereni sana. Na tuwaahidi pia mabalozi wa Azam kwamba mwamuzi dakika 90. Mwamuzi dakika 90. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, niwaambie wa Afrika, tupo katika ushindani mkubwa, lakini kwetu sisi ni mdogo tu. Tunajua tunaenda kupiga wapi, wanavimba wapi, tunatibia wapi, tunamaliza. Watu wakae makini katika kuangalia shilingi. Shilingi ndiyo habari ya mjini. Kwa hiyo mimi nimetumwa kuwakilisha haya kwa sababu nimeshangaa sana. Lazima tujiulize kwanza katika shilingi. Hivi aliyetengeneza shilingi Alitakiwa halipwe nini? Hiko ndio kitu cha kwanza ilitakiwa tujiulize. Unajua kuna kitu tatu, labda sijui nitaona wenzangu nao watuambie msingi wa kile walichokifanya kilikuwa kinamaanisha nini, tusije tukaona kwenye video. Unajua kwenye video tumezoea, tunaona mtu katika video tukitazama mtu akidondoka chini kutoka katika gorofa hapo yuko vile vile kwenye video live, thubutu uone. Sasa kwa sababu tunazingatia sasa maudhui ya nchi yetu, na sisi tupo kwa sababu yani wawakilishi wa Tanzania, tunaamua kuchapa kazi. Mimi niseme tu, nisiwe msemaji sana kwa sababu nimesema mdomo koma, kazi inaongea. Kwa haya machache naomba nishukuru watu wote, nishukuru waandishi. Karibuni tutazame shilingi na shilingi inang'ang'ana, mdomo koma.
Asante sana Bwana Madebe. Mdomo koma, anasema mdomo koma kazi. Asante sana. Na sasa napata shida kidogo wale ambao nataka kuwapandisha sasa hivi kwa namna ambavyo Madebe amezungumza. Sijui labda nikiwapa nafasi waende wakajadiliane pembeni, alafu wanipe jina la mtu akuja, inaruhusiwa pia. Kwa hiyo mimi nitataja jina la tamthilia tu, alafu sitasema nani anakuja, alafu nyinyi wenyewe mtaamua nani anakuja. Lakini naomba tuzingatie jambo moja. Tuzingatie jambo moja kwamba ukumbi huu una masaa maalum ya sisi kuwepo hapa. Kwa hivyo as much as tungependa kusikia kile ambacho mnakizungumza, lakini pia tujaribu kuzungumza kwa ufupi sana ili tusitumie muda mrefu zaidi kama ambavyo tulikuwa tumetakiwa kuzungumza kutumia hapa. Kwa hiyo naomba niilete timu, lakini atakuja mwakilishi mmoja kutoka kwenye timu ya Single Mother.
Na nikiulizwa kwamba Bongo Movie imekufa, nilikuwa ninabisha sana, lakini wenzangu wanakubali. Bongo Movie haijafa na haitakufa. Kilichokosekana ilikuwa ni platform ambayo Azam mmetupatia. Naomba tuelewane vizuri, yule aliyekubali Bongo Movie imekufa na yule aliyekuwa akihoji hivyo alikuwa hajaangalia hili swala kwa mapana. Tulikuwa tumekosa platform, sehemu ya kuonekana au kuonyesha mambo yetu. Nao Azam wamejibu kilio chetu. Tuwapigieni makofi wote sana. Hata rais wetu John Pombe Joseph Magufuli pale alipo anatupenda sana, anaangalia, anataka kujua ni jinsi gani tunasonga, jinsi gani tunataabika taabika ili tuende mbele. Kwa hili Azam ni wape kongole kubwa sana. Rais pale alipo anafurahi sana sana. Waziri wetu Mwakyembe anafurahi sana sana sana. Bodi ya filamu anafurahi sana sana kwa hili, kwa sababu ndiyo kazi yao kuhakikisha kwamba tasnia ya sanaa inakwenda, lakini wanajaribu kupambana wapi vijana wetu watakwenda. Hapa sasa Azam mmejibu, na ninawapongeza kwa namna ya pekee sana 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 sana. Ziko television station nyingi sana, lakini kwa upendeleo maalum mmetupatia, na sisi tunaahidi kwamba hatutawaangusha. Well, nirudi tena sasa katika Single Mom. Tumekuwa tukifanya filamu tamthilia kwa miaka mingi sana, na naamini uwezo wangu binafsi, naamini uwezo wa DOP wangu Takura, ninaamini uwezo wa JB Jerusalem, naamini uwezo wa waigizaji wote walioigiza katika Single Mom. Nina uhakika tutakuwa number 1 kama nilivyokuwa naahidi. Labda tuizungumzie kisa kizima cha single mom. Asilimia kubwa ya wakina mama Tanzania wanalea watoto peke yao. Asilimia kubwa sana. Ni tatizo kubwa sana, kwa sababu kazi yetu kama wasanii ni kuhakikisha kwamba tunapeleka information, tunatibu, tunaburudisha na kuhamasisha pia. Sasa tunataka kutibu mama zetu, dada zetu, bibi zetu waliolea watoto peke yao. Kulea watoto, labda niwaambie tu, kunahitaji zaidi ya baba na mama. Lakini ukiona mama analea mtoto peke yake, kuna wakati wa school fees, kuna wakati mtoto kafanya hichi, kuna mtoto hichi, wanapata tabu sana.
Tuko hapa kundi zima la JB Production kuhakikisha kwamba tunawasaidia wamama zetu. Tuna uhakika sisi tumepita kule walipopita. Matatizo ni mengi, visa ni vingi kuhusu akina mama, na tumeifanyia kazi vizuri sana hili jambo la single mama. Mimi kama Single Mtambalike nimecheza kama Ibra, baba mjivuni, mbabe, ambaye mara nyingi sana wakina mama wanakutana na watu kama hao. Lakini kuna visa vingi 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 sana. Kuna watoto mtaani tutawaona humo, kuna kadhalika na kadhalika. Sasa nirudi katika ile ya kwamba kuna ndugu yangu ametoka hapa akazungumza kwamba mkubwa hafanyi nini. Amesema hapa ndugu yangu Madebe pale kwamba mkubwa hafundishwi ndio anaonyesha njia. Sasa ukiangalia sisi wa single mama, mimi na JB na yeye, nani mkubwa? Kwa hiyo haitaki degree wala diploma wala elimu ya sehemu yoyote kujua nani mkubwa na nani atashinda. Sitaki kuzungumza sana. Sasa mimi sasa ndio nasema mdomo. I love you so much. Angalieni pale.